Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan amempandisha cheo Meja Jenerali Jacob John Mkunda kuwa jenerali na amemteua kuwa mkuu wa majeshi ya ulinzi. Kabla ya uteuzi huo, alikuwa mkuu wa tawi la operesheni na mafunzo katika makao makuu ya jeshi. Rais Samia pia amempandisha cheo Meja Jenerali Salum Haji Othman kuwa luteni jenerali na amemteua kuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Kabla ya uteuzi huo, Meja Jenerali Othman alikuwa kamishna wa utafiti na maendeleo jeshini katika Wizara ya Ulinzi na Jeshi la Kujenga Taifa. Vilevile amemteua Luteni Jenerali Mathew Edward Mkingule kuwa balozi, ambapo kabla ya uteuzi huo alikuwa mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Kwa mujibu wa taarifa ya Kurugenzi ya Mawasiliano Ikulu, uapisho utafanyika tarehe 30 mwezi wa 6 2022 saa 7 mchana Ikulu jijini Dar es Salaam. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu Facebook, Twitter na Instagram. Hii ni Daily News Digital.